Na kufanya kulipia bili, bali tunaenda zaidi kuwawezesha wateja wetu kufanya malipo yao ya kila siku. Ananunua chakula, ananunua kitu sokoni, analipia huduma yoyote, anaenda analipia matibabu hospitalini, atumie simu yake kufanya malipo. Na leo kwa bahati nzuri tuko Pemba na tumekuwa na mkutano mkubwa na mawakala wetu wote kutoka Pemba, wilaya ya Chake, Mkoani, Wete, sehemu zote za Pemba tumekusanyika hapa, ambapo kwa Zantel ni utaratibu wetu wa kawaida ambao kila mwaka tunakuwa tukikutana na mawakala wetu, na lengo na madhumuni ni kufahamishana, kukumbushana miongozo na taratibu na kanuni zinazoongoza watoa huduma za fedha. Kama unavyofahamu, Zantel ni mtoa huduma za fedha ambaye anawatoa huduma wadogo ambao ni mawakala wetu ambao wanahudumia wateja wetu. Kwa hiyo cha kwanza cha muhimu ni kukumbushana taratibu na kanuni na miongozo ambayo inatolewa na mamlaka husika, Benki Kuu, na vile vile kupeana strategy jinsi ya kukuza biashara yetu, kuongeza miamala, na ndio maana tumeongelea mambo mengi, tumeongelea mambo ya huduma yetu mpya na kampeni yetu ya lipa kwa simu. Kwa upande wa mawakala inawasaidia kuongeza miamala yao na vile vile commission zao. Na vile vile tunazungumza na tunakumbushana na mawakala wetu kujiepusha na mambo ya utapeli wa mitandaoni, kutoa elimu hii kwa wateja wetu pia, kujiepusha na mambo ya utapeli wa mitandaoni na vile vile kujiepusha kuzifahamu kanuni za fedha, mambo ya utakatishaji fedha umeona tumezungumzia. Kwa tunawaeleza mawakala wetu ili waweze kujiepusha na mambo haya, na tunawaeleza ni mitego gani ambao wanaweza kuwekewa wakaingia, na wao ni njia gani wanaweza kuitumia kuepuka mambo haya. Kumekuwa na mabadiliko kama mnavyofahamu, vifurushi na huduma zetu, bei ya huduma ya vifurushi vyetu zinakuwa zinaongozwa na kanuni za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na mara ya mwisho kabisa Mheshimiwa Waziri anayesimamia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape, alitoa tamko kwamba mabadiliko ya vifurushi yasubiri kwanza, na sisi tumefanya hivyo, tulitii maelekezo hayo. Kwa hiyo kama kampuni ya Zantel hatujaongeza bei ya vifurushi vyetu, na mabadiliko yoyote yanayotokea kwenye bei za vifurushi waga yanafuata kanuni na yanafuata taratibu zote za kufanya mabadiliko. Na wakati mwingine tunapofanya haya mabadiliko yanakuwa ni mabadiliko ya lazima na yanayofuata yanayochochewa na wakati, kukua kwa biashara, kuongezeka kwa gharama za matumizi, ni vitu ambavyo vinasababisha kubadilika kwa gharama za. Kama tunavyofahamu, tozo ilianza mwaka jana kuanzia mwezi Julai, ambapo ililetwa na sheria mpya ya fedha ambayo ilianza kutumika mwaka jana Julai. Na sisi tukaanza, kwa sababu ni matakwa ya kisheria, tulipaswa kuweka tozo kwenye miamala ya fedha, na nia ya serikali tunakubaliana nayo kwamba nia ilikuwa ni nzuri, na nia imekuwa ni nzuri kwa sababu serikali imekuwa ikituonyesha manufaa ya hizi tozo inaenda kufanya nini: kujenga vituo vya afya, kujenga mahospitali, kujenga mashule. Na kutokana na ukweli kwamba baada ya kuletwa kwa tozo hizi tumeona miamala ilipungua kwa asilimia fulani. Sisi kama wadau kwa sekta ya mawasiliano tulihusisha serikali kupitia Wizara ya Fedha, na lazima nikiri kwamba serikali imekuwa sikivu na imefanya mabadiliko, ilipunguza kwa asilimia 30 mwaka jana mwezi wa 9, na bado tukaona hali ya biashara ilikuwa haijatengemaa. Tumeendelea kuwa na vikao na wizara na wamekuwa wasikivu na wamekuwa Timu ya pamoja kwa sasa, kwa tunatarajia kwamba kutakuwa kuna mabadiliko, maboresho, kwa sababu sote tunakubaliana kwamba hizi tozo ni muhimu kwa ajili ya kusaidia utoaji wa huduma social services, lakini pia lazima kuwe na strategia ya kukuza huduma za kifedha, na hilo ndo kubwa linaloangaliwa. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na mabadiliko na hayo mabadiliko yatakuwa chanya kwa ajili ya kukuza sekta ya fedha.